Andika kichwa cha somo sasa. Wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Hebu tuseme wote kwa sauti, wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Na somo hili nitaligawa katika vipengele vitatu. Somo hili naligawa katika vipengele vitatu. Kipengele cha kwanza nitafundisha kiwango cha kumpenda Mungu. Kiwango cha kumpenda Mungu. Kipengele cha pili nitafundisha kutojali watoto wetu ni kuangamiza taifa. Kutojali watoto wetu ni kuangamiza taifa. Na kipengele cha tatu ndio kimebeba kichwa cha somo. Kipengele cha tatu ni maadili, wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Amen. Kipengele cha kwanza tumesema ni nini? Naomba tuende vizuri polepole. Naona wengine kama tunawaacha. Somo letu ni wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Na nimegawa katika vipengele vitatu ambavyo nitajaribu kufundisha tu kukupa angalau dira upate kujua Biblia inasema nini. Kipengele chetu cha kwanza tumesema kinasemaje? Kiwango cha kumpenda Mungu. Sema amina. Fungua sasa Kumbukumbu la Torati sura ya 6. Kitabu cha 5 cha Musa kiitwacho Kumbukumbu la Torati. Sura ile ya 6 tutasoma mstari wa 4 hadi wa 7. Kumbukumbu la Torati sura ya 6 mstari wa 4 hadi wa 7.
Biblia inasema, sikiza e Israeli,
Ndiyo. Sikiza e Israel.
Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja.
Ndiyo.
Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo
Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote,
wote na kwa roho yako yote
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote.
na kwa nguvu zako zote. Na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amen. Paza sauti kama tunaenda pamoja, sema amen. Hallelujah. Naomba tuende vizuri polepole. Kuna kitu natamani ukifahamu, kinaweza kikakusaidia sana katika maisha. Kama si wewe basi uzao wako. Biblia inasema kwamba sikiza e Israel. Maana yake Mungu anazungumza na taifa linaloitwa Israel, kumwambia Mungu wako ni Mungu mmoja. Mara nyingi Mungu amekuwa akijidhihirisha kwa taifa la Israeli kama Mungu mmoja. Na ndio maana aliwapa amri. Amri ya kwanza, usiwe na miungu mingine ila mimi. Maana yake lazima ajulikane Mungu mmoja. Sasa huyu Mungu anataka Israeli wampende. Na wampende kwa kiwango gani? Mstari ule wa 5, Biblia inasema, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako. Kuna watu wanaweza kujibu kwa sauti nzuri hapa. Kwa moyo wako na kwa roho yako na kwa nguvu zako.
Zote.
Vipengele vingapi?
Cha kwanza moyo, cha pili roho, cha tatu. Katika tafsiri unakuta wakati mwingine moyo na roho ni kitu kimoja, lakini ukiangalia tena tafsiri zile za asili, unajua hii tafsiri ni ya mwaka 52. Kiswahili kilikuwa wakati mwingine kina cha wakati ule. Hapa anataka kuonyesha, hapa anapoonyesha moyo anaonyesha ni nafsi. Mpende Mungu wako kwa moyo wako wote, yani kwa nafsi yako yote. Ndani ya nafsi ndimo kuna utashi, ndani ya nafsi ndimo kuna mawazo, ndani ya nafsi ndimo kuna maamuzi. Mungu anataka moyo wako wote, yani kwa nafsi yako yote mpende Mungu wako, na kwa roho yako mpende Mungu wako. Lakini pia anasema na kwa nini tena? Na kwa nguvu. Nguvu maana yake ni mwili. Hizi ni nguvu za kimwili. Mwanadamu ili akamilike amekamilishwa na vitu vitatu: mwili, nafsi na nini? Na roho. Mwili ni hili jumba linaloonekana, na ndani yake kuna roho, na ndani ya roho kuna nafsi, ambayo pia hii nafsi ndio inaonyesha ndani ya damu kuna kuwa na vitu fulani vya asili, kuna tabia za asili, kuna hali za asili ziko kwenye damu. Asili yake ni kwenye nafsi. Maana yake nini? Maana yake wewe mzima mzima, mwili, nafsi na roho, Mungu anataka umpende. Mpende kwa roho yako yote, mpende kwa nafsi yako yote, mpende kwa mwili wako wote. Piga kelele, sema amen. Na Mungu hakuishia pale. Utampendaje? Ili uonekane unampenda Mungu. Maandiko haya tuliyoyasoma yanaonyesha lazima ufanye vitu vikubwa vingapi? Viwili. Mstari wa 6 anasema nini? Mstari wa 6 tusomee.
Mstari wa 6 Biblia inasema, na maneno haya ninayokuamuru leo
Ndiyo. Maneno haya ninayokuamuru leo
yatakuwa katika moyo wako,
yatakuwa katika moyo wako.
nawe uwafundishe
Inatosha mstari wa 6. Maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako. Maana yake nini? Kama unaandika, andika mambo mawili ambayo unatakiwa kuyazingatia ili uonyeshe kwamba unampenda Mungu sana. Jambo la kwanza, kushika amri zake zote. Biblia inaposema maneno haya ninayokuamuru leo, maana yake ni mambo ambayo Mungu anaamuru, ni amri yawe kwenye moyo wako. Na watu wengi ukiwauliza Mungu ana amri ngapi, wanajua ni amri 10. Lakini amri za Mungu ni nyingi, sio 10 peke yake. Kanisa, kama unanielewa vizuri sema amina. Sio 10 peke yake. Amri za Mungu ziko nyingi. Kama Mungu ameamuru mtolee fungu la 10, haipo kwenye amri 10, lakini ni amri ya Mungu. Jali ibada haimo kwenye amri 10, lakini ni amri ya Mungu. Kila lolote ambalo Bwana amesema lazima ufanye hivi, maana yake hiyo tayari imeshakuwa ni amri ya Bwana. Piga kelele kama unanielewa, sema amen. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kushika amri zake ngapi? Zote. Jambo la pili, mstari wa 7. Ndio.
Nawe haya ninayokuamuru leo,
Nawe uwafundishe, mstari wa 7.
nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii
Uwafundishe watoto wako kwa bidii
na kuyanena uketipo
na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo.
katika nyumba yako, na utembeapo njiani, na ulalapo, na uondokapo. Amen.
Sema wote amen.
Amen.
Jambo la pili, kama unaandika, andika kufundisha watoto wako kwa bidii.
Kufundisha watoto. Unaweza kuandika kama ni wako kuandika kufundisha watoto wangu kwa bidii. Yaani jiandike mwenyewe sasa. Kama ninampenda Mungu, nifundishe watoto wangu kwa bidii. Sitaki kuburuza ovyo ovyo, nataka nihakikishe kwamba tunaenda pamoja. Kipengele chetu cha kwanza ni kiwango cha kumpenda Mungu. Na inatakiwa tumpende Mungu kwa maeneo mangapi? Maeneo mangapi? Kwanza, ndio hao tuliokuwa wote pamoja wakati nafundisha. Tumpende Mungu namna gani? Namba moja. Namba mbili. Namba tatu. Sasa usiseme kwa moyo wako wote, maana yake unakuwa unaniambia mimi. Usiseme kama Biblia ilivyosema. Biblia iko inakuambia wewe na niambia na mimi. Kila mmoja ajisemee upande wake. Namba moja. Namba mbili. Na namba tatu. Sasa natamani upandishe sauti hata mbingu zisikie kwamba tuko darasani. Tumpende Mungu katika maeneo mangapi? Namba moja, kwa moyo wangu wote. Namba mbili, asante. Namba tatu, amen. Mungu akubariki sana. Na ili uonyeshe sasa kwamba unampenda Mungu kwa viwango hivyo, Biblia inatuonyesha tufanye mambo makubwa mangapi? Mawili. Mambo makubwa mawili, usipoyafanya haya, hata ungefanyaje wewe humpendi Mungu. Ndivyo Biblia inavyotuonyesha. Kigezo na kipimo cha kuonyesha huyu mtu anampenda Mungu ni haya mambo mawili. Jambo la kwanza, shika amri zake zote. Mungu anakuamuru fanya hivi, hamna mjadala, wewe fanya. Acha hiki, hamna mjadala, wewe acha. Namna hiyo unaonyesha unampenda Mungu. Kama unanielewa vizuri sema amen. Waisraeli katika Agano la Kale waliambiwa nyama asiyecheua usile, mnyama ambaye hana kwato usile, samaki asiyekuwa na magamba usile. Waisraeli hawakuuliza kwa nini tusile wakati wengine wanakula. Hiyo ni amri nimekupa, lazima utii bila mjadala. Kama bado unanielewa vizuri sema amina. Pamoja na kwamba katika Agano Jipya tumeambiwa mwenye imani anakula vyote, lakini bado na sisi kuna amri tumepewa. Na Yesu anasema mkinipenda mtafanya nini? Ongeza sauti, mkinipenda mtafanya nini? Mtazishika amri zangu. Maana yake na Yesu anazo amri zake anazotaka tuzishike. Sasa sitaki kuzama sana hapo, ili nije kwenye kipengele cha pili. Kipengele chetu cha pili ili kinachoonyesha unampenda Mungu kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. Jambo la pili ni lipi? Kufundisha watoto wangu kwa bidii. Piga kelele, sema amen. Piga kelele tena, sema amen. Geuka kwa uliyekaa naye, mpe mkono, muulize, vipi wewe unampenda Mungu kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote? Mwangalie usoni, umuulize, unampenda Mungu kwa kiwango hicho? Anasemaje? Anampenda. Swali linakuja, haya mawili yanayoonyesha unampenda Mungu unayatekeleza? Mbona mnaogopa kuulizana sasa? Muulize, haya mawili tuliyoambiwa unayatekeleza? Umezishika amri za Yesu zote na unafundisha watoto wako sawasawa kwa bidii? Sasa wengine ni watoto hapa wanaogopa kuuliza watoto wenzao. Ni halali msiulize, lakini watu wazima, hata Baba Amfre anaweza akaulizana na Samsoni. Kanisa sema amen. Kanisa sema amen. Ili tumpende Mungu tuzingatie haya mambo mawili.
Maana yake hata kama ningesema tusimame tumalize kipindi, ungeondoka kwanza na haya, yangekusaidia kwamba mimi kama kweli nampenda Mungu. Kumpenda Mungu sio kubeba ni Biblia kubwa lile la kilo 5 ili uonekane mitaani kwamba huyu mlokole wa nguvu, au bonge la msalaba linaning'inia huku kama Papa Francis. No. Onyesha katika mambo haya mawili. Amri za Mungu zote unazishika. Akisema kumbuka ibada unajali. Akisema nenda kwenye maombi unajali. Akisema toa unatoa. Akisema tembelea wenye shida unatembelea. Namna hiyo umeonyesha kwamba unampenda Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la pili, kipengele chetu cha pili. Tunaenda sasa moja kwa moja kwenye kipengele chetu cha pili kinachosema nini? Kutojali watoto wetu, malizia, ni kuangamiza taifa. Kutojali watoto wetu ni kuangamiza taifa. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 hadi 11. Kitabu cha Kutoka sura ya 10 mstari wa 8 hadi mstari wa 11.
Biblia inasema Musa na Haruni wakaletwa tena kwa Farao, naye akawaambia, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Ndio. Ndio. Huyo ni Farao anamwambia Musa na Haruni, nendeni mkamtumikie Bwana Mungu wenu.
Lakini ni kina nani watakao kwenda?
Anawauliza Farao, anawauliza kina nani watakao kwenda?
Musa akamjibu, tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
Tutakwenda na vijana wetu na wazee wetu
na wana wetu na binti zetu.
na wana wetu na binti zetu.
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu,
Tutakwenda na kondoo zetu na ng'ombe zetu.
kwa kuwa inatupasa kumfanyia Bwana sikukuu.
Kama unaenda vizuri, piga kelele, sema amina, amina. Endelea pale mstari wa 10.
Lakini pia Bwana na awe pamoja nanyi, kama nitakavyowapa ruhusa kwenda zenu pamoja na watoto wenu.
Ndio.
Angalieni, kwa kuwa pana uovu huko mbele yenu. Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima
Nendeni ninyi watu wazima.
mkamtumikie Bwana, kwa kuwa ndilo jambo mtakalo. Nao walifukuzwa usoni pa Farao. Amen.
Amen. Jamani, inaeleweka vizuri. Mungu anataka kuwatoa Waisraeli katika utumwa wa Misri, ambapo Misri ilikuwa inatawaliwa na mfalme katili sana anaitwa Farao. Farao anauliza, sawa, nasikia mnataka kwenda kumwabudu Mungu wenu, kina nani watakwenda? Musa akamwambia Farao, tunaondoka na vijana wetu na wazee wetu, tunaondoka na wana wetu na binti zetu. Sio hivyo tu, tunaondoka mpaka na kondoo na ng'ombe. Kila tulicho nacho tunaondoka nacho tukamfanyie Bwana sikukuu. Maana yake nini? Unaposema ninakwenda kumwabudu Mungu, lazima uondoke na vitu vyako vyote. Nimeamua kuokoka, unaokoka pamoja na vitu vyako vyote. Kama unanielewa vizuri sema amina. Mliosoma Biblia mniambie, katika maandiko tuliyosoma, Farao aliwakubalia? Aliwaambia nendeni nyie kina nani? Mlishasahau. Haya, turudi kusoma tena. Mstari wa ngapi pale? Mstari wa 11, soma.
Sivyo, enendeni ninyi mlio watu wazima mkamtumikie Bwana.
Sivyo, nendeni ninyi watu wazima mkamtumikie Bwana. Nataka niwaulize kufupisha maelezo. Musa alikubali? Alisema haiwezekani. Hata kama umeturuhusu watu wazima, hatutoki mpaka tuondoke na watoto wetu, mpaka tuondoke na vijana wetu, mpaka tuondoke na mabinti zetu.
Amen.
Hatukuachia hata unyayo, lazima tuondoke jinsi tulivyo.
Amen.
Haleluya, jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen. Amen.
Mimi nampenda Musa kwa sababu alikuwa mbishi, Alikuwa hakubali kuachilia mambo. Kama angekuwa mwepesi mwepesi angesema sawa Farao, baki na vijana, sisi wazee acha tukamwabudu Mungu. Lakini akasema no. Kwa nini Musa alikataa kuacha watoto na vijana? Alijua wao baada ya miaka michache watakufa, lakini taifa lazima liendelee. Baada ya wao kufa, hiki kizazi kilichobaki kinalindwa na Farao kitaendelezaje Israeli? Kwa lazima tuondoke na watoto wetu. Je, tunaweza tukawa na msimamo kama wa Musa? Farao ni mfano wa shetani leo. Shetani akishaona umechoka choka, hana dili tena na wewe. Kama hivi Melania, shetani ana biashara gani na yeye? Melania huyu shetani atamjia eti nenda kacheze mziki, kajirushe. Au Melania shetani amjie, Melania vaa kimini, shetani bado atamjia kwa hayo tena. Au Melania kafanye ule upuzi upuzi unaojua, yanamhusu tena huyu. Shetani hana time. Lakini anajua vijana ambao ni nguvu kazi ya kanisa, ni nguvu kazi katika ufalme wa Mungu, akiwanasa vizuri ameharibu mfumo wote. Kwa sababu 80% kama si 82 walioko duniani ni vijana. 80% mpaka 82 walioko duniani, yani wanadamu wanaoishi duniani ni vijana. Nikisema vijana hapo ninamaanisha kuanzia miaka 40 kushuka mpaka 18. Sasa vijana na watoto tuwaweke pamoja 80%. Shetani akiwapata amewanasa na ameharibu taifa. Leo hii mzazi unajisikia amani, shetani anakuambia wewe nenda kanisani kamwabudu Mungu. Huyu mtoto mwache nyumbani abaki analinda nyumba. Si wako wazazi namna ile? We mtoto usicheze, tumeacha maharage jikoni, ubaki unaangalia, si tunaenda kusali. Unakaacha kale katoto eti kanalinda sufuria la maharage, wewe eti unaenda kusali. Umefungwa goli, hujafungwa goli? Si shetani anakufunga kiwepesi tu namna ile. Unaacha urithi gani kwa mtoto wako? Mtoto wako unamfundisha nini? Kwamba kumbe wanaostahili kwenda kusali ni wazee wazee, ni akina mama na kina baba. Lakini sisi ambao ni vijana na watoto, kazi yetu ni kubaki tunalinda nini? Maharage yasiungulie jikoni. Ndio maana nimesimama kama wakili wa Bwana mchana wa leo ili niseme dhana hiyo ni dhana potofu.
Amen.
Wote hatutaacha mtu. Funga nyumba, weka kufuli la soleksi. Shetani hatukuachi mtoto, hata unyayo tunakwenda nao kanisani tukamwabudu Bwana Mungu wetu. Tunakwenda kumwabudu Mungu na watoto wetu. Kama hakuna chakula basi tutakula hata matembele baadaye, lakini wote twende kwanza kusali. Kama unanielewa vizuri, paza sauti, sema amen. Hebu tujifunze kitu hiki. Kama Musa angekubali Waisraeli wale watu wazima waende watoke, wawaache watoto na vijana kwa Farao, hivi mnafikiri leo tungekuwa na taifa la Israeli? Kwa sababu waliotoka Misri wakaingia Kanani, waliingia watu wangapi? Kati ya watu waliokadiriwa milioni hizi milioni 2 walizeeka na wengine wakafia jangwani. Watu wawili tu ndio waliotoka Misri wakaingia Kanani. Watu hawa leo tungekuwa na taifa linaitwa Israeli lililotengenezwa na watu wawili tu ghafla ghafla, sio rahisi. Lakini kwa sababu Musa alikuwa mbishi, akasema no, tunaondoka na watoto wetu. Humo humo safarini walikuwa wanaenda wanaoana, wanazaa watoto. Miaka ile 40 Wale waliotoka ni vijana vijana wadogo wadogo kule Misri, wamefika kule wameshakuwa watu wazima. Na wakati wanasafiri, maana Biblia imetuambia katika Kumbukumbu sura ya 6, hakikisha maneno haya ninayokuamuru leo unawafundisha watoto wako, uketipo, utembeapo, na uyabandike kwenye miimo ya milango, ili mtoto wako yasome kila wakati, ya kwamba ndivyo Mungu anavyotaka. Kwa hiyo Waisraeli watu wazima muda wote walikuwa wanawaambia watoto wao, Mungu wetu anataka 1 2 3 na hataki 1 2 3. Kwa hiyo walikuwa wanamjua Mungu wao aliye hai. Na ndio maana taifa leo lipo linalomjua Yehova. Piga kelele, sema amina. Haleluya, haleluya. Leo tukiacha uzao wetu, tukaacha watoto wetu, tusiwajali, tunategemea kuwa na kizazi cha namna gani? Nimekuambia taifa linatengenezwa leo. Linatengenezwa leo. Huwa kuna usemi kwamba watoto ni taifa la kesho. Mimi huwa sikubaliani nalo. Huwa nasema watoto ni taifa la leo mpaka kesho. Mnanielewa ninachosema? Ni taifa la leo mpaka, kwa sababu taifa la kesho linaandaliwa leo. Kule Uingereza karne ya 17 ilifika mahali watoto walisahaulika kabisa na vijana. Hawakufundishwa neno la Mungu. Wazazi ndio walikuwa wanaondoka wanaenda makanisani, lakini watoto hakuna anayejali, wanaenda zao bichi kuogelea, wapi kwenye starehe. Ikafika mahali watoto kule Uingereza karne ya 17 wakaharibika. Alikuwepo malkia anatawala kipindi kile, alikuwa anaitwa Malkia Charlotte. Akawa na kilio kikubwa, analalamikia taifa, tufanyeje kwa ajili ya vijana wetu? Tufanyeje kwa ajili ya watoto? Watoto hawasikii. Watoto wamekuwa wavuta bangi, wanatumia madawa ya kulevya, walevi, wameharibika. Malkia analalamika, hakuna msaada, kwa sababu hawakuwatengeneza watoto wao mapema. Historia inatuambia Mungu aliinua mtu mmoja. Haleluya. Mtu mmoja mwaka ule wa 1780 akainuka mtu mmoja aliitwa Robert Raikes. Hebu tuseme wote, Robert Raikes. Robert Raikes akasikia ndani yake mzigo wa kuwahudumia watoto neno la Mungu. Akaanza kuwaita watoto, anawanunulia biskuti, alafu anawaimbisha nyimbo za Mungu, anawasomea maneno ya Mungu. Ghafla watoto wakaanza kuambiana, kuna Robert yuko mtaa fulani, anapenda watoto, anatununulia biskuti, anatupa na pipi. Watoto wakaanza kuongezeka. Na alivyokuwa anaendelea kuwafundisha ndivyo watoto walivyokuwa wanabadilika. Anawaambia, msiwe mnawachukia wazazi, wapendeni wazazi wenu, muwe na adabu. Ghafla lile eneo la Robert Raikes wakashangaa, watoto wamebadilika, wamekuwa na maadili mazuri, wamekuwa na tabia njema. Walikuwa hawatumwi, sasa wanatumwa. Walikuwa hawasikilizi wanavyoshauriwa, sasa wanasikiliza. Wakapeleleza nani kafanya hivi, wakagundua yuko Robert nani? Raikes. Taarifa zikaenda kwa Malkia Charlotte kwamba kuna mtu anaanza kubadilisha jamii kwa neno la Mungu. Malkia Charlotte akamwita, akamwambia una maono gani? Akasema ninataka Uingereza yote niiteke kwa neno la Mungu, kufundisha watoto na vijana, na naamini Mungu atanisaidia. Malkia akamsupport kifedha, akamwambia zana yoyote utakayohitaji niko tayari kusupport ili watoto wetu wabadilike na vijana wetu wabadilike. Akaanza kuwafundisha watoto, akawarejeza kutoka kwenye maadili mabovu waliokuwa nayo, akawafundisha maadili ya kibiblia. Vile vijiwe vilivyokuwa vijiwe vya uvuta bangi, uvutaji wa madawa ya kulevya, vikageuka kuwa Sunday school za watoto. Wakawa watoto tena wajichomi sindano, wanaimba pambio.
Watoto tena hawabugii unga, wanaomba. Vitu vikabadilika, watoto waliokuwa wamekondeana wakaanza kunenepa, wakaanza kuwa na afya njema, madawa ya kulevya wakaacha. Taifa la Uingereza likabadilika. Matajiri wa Uingereza wakasema tuna support hii huduma kutokana na sauti ya Charlotte. Matajiri wakajitokeza wakasema tuna support hii huduma, watoto na vijana waliotushinda leo wabadilike. Tayari Uingereza ikabadilika. Na mnaelewa wote kwamba Uingereza ndiko ilikotoka kanisa la Anglican. Kanisa la Anglican ambalo lilianza vizuri, lakini lilitokana na Uingereza kuhubiri injili ya kweli kweli na watu wakabadilika. Akina Robert Raikes ambao walikuwa ni Waanglican, na wao wakamjua Mungu na wakatembea na watoto na vijana, wakabadilisha taifa. Hebu niseme hivi, Mungu anawatafuta kina Robert Raikes wa leo. Mungu anawatafuta kina Robert Raikes wa leo. Anatafuta watu ambao wana mzigo na watoto na vijana, wale ambao wako tayari kuwalea watoto wao katika maadili bora. Kama unanielewa vizuri, piga kelele, sema amina. Kanisa, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naomba tukubaliane leo. Mnasemaje? Tuendelee kuona watoto wetu tunaowazaa si chochote katika mambo ya Mungu, au tuwasogeze karibu sana na Mungu kuliko hata sisi wenyewe? Kuna mtu mmoja anaitwa Yoshua. Yoshua, ukisoma kile kitabu cha Yoshua sura ya 24, anasema chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia. Alafu anasema mimi na nyumba yangu. Anaposema nyumba yangu haina maana ya jengo, ana maana ya uzao wake. Mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Unajua inapendeza sana kama ni mtumishi ukaona unazaa watoto pia watumishi. Unaonaje mimi labda ni mchungaji alafu nikazaa mtoto ambaye ni mvuta bangi? Inatia moyo. Inatia moyo. Ni mchungaji lakini mtoto mvuta bangi, mtoto haeleweki, hasomeki, ile inaumiza moyo sana sana sana. Hata mzazi, mama, baba ambao umezaa mtoto, unatarajia kumuona huyu mtoto anakuwa na maadili bora. Mtoto anakuwa ni mtu wa kuigwa katika jamii. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini hao watoto ili waweze kuwa katika mazingira mazuri, waishi tunavyoishi, tuwafundishe kuanzia lini? Tangu akiwa mtoto. Leo angalia Mithali, fungua Mithali sura 17. Mithali 17:25. Mithali 17:25. Ukiona mtu ambaye umekaa naye kama haelewi elewi, labda na mawazo mengi, mshtue, mwambie tuko kanisani, sikiliza neno. Mithali sura ya 17 mstari wa 25.
Biblia inasema mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye
Ndio. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye
na uchungu kwa mamaye mzaa.
na uchungu kwa mamaye aliyefanya nini? Naomba tuseme haya maneno kwa pamoja. Sema, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye. Unajua Biblia inaposema mpumbavu, maana yake ni mtu ambaye hamjui Mungu. Ni mtu ambaye hatembei katika maadili ya kimungu. Kibiblia anaitwa mpumbavu. Na Biblia inatuambia mwana mpumbavu kwa baba yake ni nini? Ni huzuni kwa baba yake. Alafu na uchungu kwa mamaye aliyemzaa. Naomba useme sasa baada yangu. Sema, mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye. Ongeza tena sauti yako. Pandisha tena sauti, acha kumngonya maneno. Ongeza tena sauti. Mwana mpumbavu ni huzuni kwa babaye. Alafu malizia pale.
Ongeza tena. Jina la Bwana libarikiwe. Unajua, kama ni mzazi, wazazi mtanielewa vizuri. Mzazi huwa anafurahi sana anapoambiwa sifa njema za mtoto wake. Kama unakwenda mtoto wako anasoma shuleni, alafu unaambiwa mtoto wako ana akili sana, mtoto wako ana adabu, unalea vizuri, wewe mwenyewe mzazi utajisikia raha. Lakini unakwenda unaonana na mwalimu kuuliza maendeleo ya mtoto wako, anasema mtoto wako ni kichwa ni boga. Yeye ni wa pili kutoka mwisho. Tulisoma darasa moja na wanafunzi fulani, walikuwa watatu, wao walikuwa wanashindana kwa kule mwisho. Anasema, hey, mimi nimekuwa watatu kutoka mwisho, mwingine mimi wa pili, huyo ndio wa kwanza kabisa. Yaani walikuwa hawabanduki hizo namba. Kwa hiyo walikuwa wanashindana nani awe wa kwanza mwisho, nani ashike wa pili mwisho, nani wa... Hiyo ni kichwa kama boga, tena afadhali boga tikiti. Tena tikiti maji. Mzazi yoyote anafurahia kuambiwa mtoto wako ayayayayayay, safi sana. Na mtoto akifanya vizuri, mzazi anafurahia kuambiwa mtoto wako ni kichwa, yuko genius, IQ yake, uwezo wake wa kufikiri ni nzuri sana. Mzazi unafurahi, si ni kweli? Mzazi akisikia mtoto wake kafaulu mitihani, mzazi yuko tayari kuwapigia simu hata ndugu na jamaa, mwanangu amefaulu, kachaguliwa kwenda sekondari ya wenye vipaji maalum. Jeuri ya mzazi. Lakini mzazi ukiambiwa mtoto wako masomo yote F F F F F F F F, mwanzo mwisho. Somo la Kiswahili ndio kapata D. Swali la masomo la Kiswahili, na Kiswahili ni lugha yake, akapata D. Mzazi ukisikia na simu unazima. Ndugu akipiga wanamwambia, wanaambiwa the number you are calling is not reachable. Kumbe unaogopa kashfa. Watoto mtuheshimishe kwa jamii, watoto mtuheshimishe kwa familia. Hebu hakikisheni mnatembea katika maadili ya Bwana. Hakikisheni mnaishi kama tunavyoishi wazazi wenu. Na sisi tunaahidi hatuendi peke yetu, tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na vijana wetu, tutakwenda na binti zetu, tutakwenda na kila kitu chetu, tukamwabudu Yehova.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Hatumwachi shetani chochote, maana hakuna mali ya shetani hapa.
Amen.
Wanasema samaki mkunje, si ndio? Na kuna usemi mwingine wanasema mtoto mleavyo, na usemi gani mwingine? Vyote vinaendana hivyo. Ukimlea mtoto vibaya, tarajia kule mbele atakwenda ovyo. Mtoto anadokoa mboga, alafu unasema amwache tu, akikua ataacha, ataacha. Bado kadogo hivyo hivyo, piga kwenye mikono. Na Biblia inasema adhabu ya fimbo haiui. Mpige mtoto wako, hafi. Jamani, mnanielewa vizuri? Ni Biblia inasema piga kwa fimbo usiue. Lakini ukisema huyu bado mdogo, acha tu, acha, acha, unavyobembeleza namna ile kwamba unadekeza eti unajifanya unampenda mtoto, ujue unamuangamiza. Kesho utalia machozi, kesho utajuta. Shetani katika kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 alikuwa anaitwa nyoka. Nyoka akamwambia yule mwanamke. Lakini alivyofika Ufunuo wa Yohana aliitwa nyoka tena. Ufunuo sura 12 mstari wa 3 anaitwa nani? Joka. Lakini kwenye Mwanzo anaitwa nani? Mtoto wako anaweza kuwa kama kanyoka bado kanadokoa mboga, lakini kikisha kuwa kitaitwa kijoka. Anaanza kudokoa mboga, unacheka cheka, unadengua macho eti unapenda mtoto, unabembeleza, unajua kulea. Uko na lea hatari. Kesho tageuka joka.
Hawa majambazi mnaosikia wanateka magari, wanakaba, wanavamia nini? Benki. Sio kwamba wamezaliwa hivyo, walianzaga huku chini. Walianza kwa kudokoa mboga, mzazi anaacha tu. Wakaanza kuiba shilingi 20, baadaye shilingi 100, anakwenda anaiba hela kidogo, anaenda ananunua bagia. Mzazi anasema ataacha tu, ataacha. Akishakuwa ile tabia nayo inakuwa, mwishoni mtoto anakuwa na tabia sugu. Unaanza kusema hakuelewi tena. Ukimwambia na kuona kama wewe umepitwa na wakati. Na ndio maana watoto wale ambao hatukuwalea vizuri wanatuita wazazi wao ni dingi. Dingi kaja. Si mnajua kuna watoto wanaoita wazazi dingi? Niliwahi kuwaambia maana ya dingi hapa. Mnakumbuka? Ni neno la Kihindi. Dingi ni Kihindi. Maana yake nini? Mavi. Sasa unamuona baba yako anakuja, ase kausha dingi huyo dingi. Yaani babako mzazi kakuleta duniani unamuita mavi. Tatizo ni tangu utoto. Kama unanielewa vizuri sema amen. Hebu tuwasaidie watoto wetu ili kesho wasituite madingi. Haleluya. Ni afadhali kesho akuite mshua kuliko kuite dingi. Bora uitwe mshua, mshua kaingia. Lakini ukiitwa dingi maana yake nzi karibu watakufuata. Katika kitabu cha Marko sura ya 9 tunasoma kisa kimoja. Marko sura ya 9. Baba mmoja alikuwa na mtoto ana pepo kifafa. Akapeleka kwa wanafunzi wa Yesu ili wamuombee. Mnaweza mkakijua hicho kisa. Sina muda wa kusoma kila kitu. Wanafunzi wakaomba, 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 pepo halitoki. Kijana hafunguki. Baadaye akamuona Yesu anakuja. Yule baba kaacha mtoto kakimbilia kwa Yesu. Akamwambia Yesu, nimekuja na mwanangu ili uweze kumuombea apone, lakini wanafunzi wako wamejitahidi muda wote huu, imeshindikana. Yesu alimuuliza swali hili moja, tatizo hili limeanza tangu lini? Labda tusome sasa sura ya 9 Marko mstari wa 21. Marko 9:21. Kuna vitu vingine nashindwa kuviacha.
Marko 9:21 Biblia inasema,
Ndio.
akawaambia, hamjafahamu bado?
Unasoma wapi? Marko 9:21.
Marko 9:21 Biblia inasema, akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini?
Ehe. Tangu lini?
Akasema, tangu utoto.
Tangu lini jamani? Tatizo la tangu utoto wanafunzi watayaweza hayo? Mitume watayaweza? Tatizo la tangu utoto hata kina Petro wafurukuta hayawezekani tena. Labda Yesu mwenyewe aingilie kati. Na ndio maana tunasema kama unalo tatizo la tangu utoto, leo iwe ni siku yako ya uponyaji. Bwana kutengeneze leo matatizo ya tangu utoto, kwa sababu Yesu yuko hapa ili aondoe matatizo ya tangu utoto. Sema amen. Hebu niwaambie hivi, katoto kamekuwa kaongo kaongo tangu udogo, tangu kako nasari ni kaongo, mpaka amefikia mahali anaingia darasa la 7. Uongo utakuwa umefikia kiwango gani? Sana diploma ya uongo. Anamaliza sekondari, ana degree ya uongo. Anakwenda chuo kikuu, ana PhD kabisa ya uongo. Yaani yuko tayari kumkudanganya wewe, anamdanganya na Mungu, anamdanganya na mchungaji, anadanganya na mashehe, anadanganya kila mtu. Yaani hiyo ni karama yake sasa. Sasa mwite Petro aje kutoa huo uongo uone kama ataweza. Sababu ni tatizo la tangu lini? Tangu utoto. Ndio maana ninasema wazazi tudhibiti tangu bado mapema. Na niwaambie hivi wazazi, nisikilizeni vizuri. Kisayansi, na sina muda, ni mambo yako katika Biblia pia. Mtoto tangu yuko tumboni anaweza kufundishwa kasikia.
Wewe ni mjamzito, mimba imesukuma hivi, katoto kanarusha miguu, kanarusha mikono. Wewe unaweza kusema aka katoto katakuwa katundu tayari. Usishangae katoto kanakuwa kanani? Katundu kweli. Yani unakuja unakazaa hakajaota hata meno, kanaanza kuwakoa makonzi wenzake. Kumbe likasemea mwenyewe tangu kako tumboni. Hebu ukiwa na mimba unakwenda kliniki, kadi yako ya kliniki iko kwa pani na mimba imesukuma, nendo na kuna tumbo, nasema hapa ninakwenda kumzaa nderi chako waziri, na kwenda kuzaa mbunge, na kwenda kuzaa mkuu wa mkoa, na kwenda kuzaa mkuu wa wilaya. Tabiria mazuri mtoto wako, msemee mema mtoto wako. Mbona sisikia amina iliyo hai? Anza kumsemea mazuri.
Amen.
Na ukiona kana kuja ndivyo sivyo, chapa, ili tabia za tangu utoto zibanduke tangu utotoni.
Amen.
Kama unanielewa vizuri na bado unaipenda, sema amina.
Amen.
Hebu tuchukulie mfano hao wenzetu Waislamu. Wenzetu Waislamu, mnaona watoto Waislamu wanawake wana kanuni ya kuvaa baibui, eh? Ndio hijab, ndio hijab. Ehe. Anafunika na kichwa, mwingine mpaka na pua, na anavaa ninja. Mimi nimeshakutana na tutoto twa Kiislamu tudogo dogo tuko hivi, na kenyewe kameshavikwa kamefungwa mpaka hapa. Hamjawahi kuona katoto ka kiume kadogo dogo kanashonewa na kenyewe kanzu ya saizi yake na kakofia wanambandika kichwani, kapende kasipende katatembea nayo. Na baba anafuata nyuma, twende msikitini, kaelewe hakaelewi, kana kwenda na kanzu na kofia, alimdadi subhana wa taala akaone. Sisi Wakristo wanamwambia baki unapika maharage, utalingana na katoto. Lazima tuamke. Mungu alifungue kanisa macho ya rohoni, ili tuone ya kwamba tunakoelekea kama kanisa, tusipojali watoto wetu na vijana wetu, tunaelekea mahali pabaya.
Amen.
Lazima tufike mahali tukiangalia kizazi chetu, tuangalie taifa la leo na la kesho, tuliangalie kanisa letu, tuangalie uzao wa tumbo letu, tuanze kuwalea watoto wetu katika maadili ya kibwana ya kimungu.
Amen. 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 Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nasema jina la Bwana libarikiwe. Okay, ngoja nitoe mfano kidogo. Nani kaja na mtoto wake wa kike? Mdogo mdogo kati yenu wa mama? Wote mmewaacha watoto wenu. Kuna mtoto wa kike amekuja. Anaitwa nani? Ni huyu huyu ndio alikuja naye. Acha huyo huyo yeye kafunika. Yuko kule, anaitwa nani? Recho. Tuitie Recho kule aje mara moja. Tuitie Recho. Nani mwingine? Nani kaja na mtoto wake? Kama ni wa kike au wa kiume? Nani? Ngoja kwanza aje huyo. Njoo hapa Recho. Huyu ndio Raheli. Kasimame pamoja na mama pale, sababu najua hawezi kumsahau mama yake. Waangalieni vichwani, wanafanana. Mama kafanya nini? Mtoto na ni mwanamke mwenzake. Atasema, mimi kwa sababu nimeshakuwa mzee lazima nifunike. Aka katajua lini kufunika kichwa. Kanisa, mnanielewa ninachokisema? Natolea mfano hivi ili tuelewe. Huyu mtoto usipomfundisha leo, akaja akamaliza sekondari, hajui kufunika kichwa, akamaliza chuo kikuu, hajajua maadili ya mama, lini atakuwa na maadili kama mama? Niliwahi kufundisha mwanafunzi mmoja. Unajua mimi nimewahi kufundisha wanafunzi katika shule mbalimbali.
Mwanafunzi mmoja katika hiyo center ilikuwa inaitwa The English Fountain College hapa Kinondoni. Nikawa namuuliza, mbona wewe kila ukija darasani unakuja umevaa suruali? Yule binti akaniambia, mimi tangu nimepata akili navaga suruali tu. Nyumbani kwetu sijawahi kuvishwa nguo ya kike na sina nguo ya kike kwenye begi langu. Ni nguo za kiume tu. Na tangu nimepata akili mama yangu ananivika nguo ya kiume, suruali. Hebu niambie, ni rahisi kumrekebisha mtu wa namna hii? Kuna kazi kubwa sana. Mtoto mkunje bado, samaki mkunje bado mbichi. Huyu Recho, namtolea mfano Recho, maana yake na wamama wengine mlio na watoto namna hii, waleeni katika maadili ya Bwana bado mapema. Kuna anaye nisikiliza bado? Waleeni katika maadili ya Bwana bado mapema. Kafunge na kenyewe. Mbona watoto wa Kiislamu wanajifunga na wanaenda hivyo hivyo kwenye misikiti yao? Leta kanisani. Kifika kipindi cha maombi, wewe kaache tu, katulie tu. Hata kama katapiga kelele, kacheze hapa, karuke pale, karuke, we kaache tu, alimradi kako wapi? Kanisani. Sio sawa na aliyemwacha nje. Namna hii tunakuwa tunawalea watoto wetu vizuri. Jamani, kama unanielewa vizuri sema amina. Kama bado unanipenda sema amina. Recho, nenda zako, nenda zako kule. Nenda zako. Huyu nimetolea kwa Recho tu, ningewaita hata watoto wote walioko kule waje. Linganisha na mama zao, linganisha na baba zao. Tofauti. Tofauti. Lazima tuliangalie hili kama kanisa na tujue ni wakati gani tulionao na Biblia inatuagiza nini. Jina la Bwana libarikiwe. Twende kipengele cha tatu nimalize. Kipengele chetu cha tatu kinasema wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Wajibu wetu wa kufundisha watoto maadili bora. Fungua Mithali sura 22. Nataka niongeze speed kidogo. Mithali sura 22 mstari wa 6 ni andiko linalojulikana sana. Mithali 22:6.
Mithali 22:6.
Ndiyo.
Mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Naomba turudie tena. Kila mmoja sema, mlee mtoto katika njia impasayo,
Mlee mtoto katika njia impasayo,
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Jibadilishie sasa, jiseme mwenyewe, kwa sababu ni neno la Mungu. Sema hivi, nimlee mtoto katika njia impasayo. Mbona sisikii wanaoongea kwa sauti? Nimlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Kanisa, Bwana asifiwe. Naomba unisikilize vizuri. Mimi nimekuwa mwalimu wa watoto kwa miaka mingi, nikawa mratibu, makamu mratibu wa mkoa kwa mambo ya watoto na vijana. Kwa hiyo mambo ya watoto na vijana huwezi kunidanganya. Nimefundisha makongamano na semina mbalimbali zinazohusu mambo ya malezi ya watoto na vijana. Nafahamu mtoto mdogo ni mfano wa tofali bichi. Haya matofali yanayofyatuliwa ya kule vijijini ya tope mnayajua. Tofali lile bichi unaweza kutumia kidole tu kaandika herufi yoyote, si ni sawa? Unaandika herufi yoyote kwenye tofali bichi. Lile tofali likisha kauka, ile ulichokiandika itakuja ifutike? Hapana, inanata. Unapomfundisha mtoto bado mdogo, kamlea katika maadili ya kimungu, maadili bora, yale maadili ya tangu utoto yatanata. Atakwenda chuo kikuu, atakutana na wanafunzi wenzake, watambadilisha mawazo, atachanganyikiwa, atakwenda hivi na vile, lakini kile ulichopanda ndani yake hakitatoka. Ngoja niseme hivi. Hivi mnaweza kukubaliana na mimi kwamba mtu anaweza kukumbuka jambo la miaka 20 iliyopita, lakini akasahau jambo la jana? Kuna anayenisikia ninachokiuliza? Yaani ukasema, kwa mfano mimi nikasema mimi Fredrick Simon kipindi fulani nilipokuwa darasa la pili niliwahi kufanya haya na nakumbuka mambo fulani, matukio fulani nikiwa la kwanza, nikiwa darasa la pili. Lakini jambo la jana au la masaa matatu yaliyopita nikawa nimesahau. Inawezekana? Kwa nini? Kwa sababu nimekuambia ubongo wa mtoto ni kama tofali. Ikishaandika kile kitu kwenye ubongo, kutoka ni ngumu sana. Lakini ufahamu, akili ni kama chombo cha bakuli kilichoko namna hii, bakuli, ambapo kila unapoendelea na maisha kuna mambo yanaingia ndani ya kile chombo. Inafika mahali kile chombo kinajaa. Kwa hiyo hata ukiingiza mambo mengine hayakai tena, lakini yale ya chini yanaendelea kukaa. Unanielewa ninachokieleza? Sasa huku chini kwenye bakuli tuwekeze nini? Neno la Bwana kwa mtoto wetu. Tuwekeze maadili mema kwa watoto. Tuwafundishe tabia za kimungu watoto wetu. Hata atakapokuja kuwa mzee, ana maisha ya kujitegemea. Atakuwa wakati mwingine amelewa, anakumbuka baba hakunifundisha hivi, mama hajanifundisha hivi. Iko siku, nasema tena, iko siku nafsi yake mwenyewe itamkumbusha yale maisha ya kule. Na utaona narudi tena, nasema baba, mama, nimewakosea sana, naomba mnisamehe, hamkunilea hivi, mnisamehe. Tuna haja ya kuhakikisha tunawekeza vitu kwa watoto wetu. Ningependa naitikia amina kama amenielewa. Mama mmoja mtoto wake alikamatwa akawekwa gerezani kwa sababu ya wizi. Alikuwa anaingia kwenye kijiwe, anavutavuta mibangi yake na kudokoa dokoa vya watu, akakamatwa, kahukumiwa kwenda gerezani. Baadaye akiwa gerezani kamaliza kama mwezi hivi, mama yake akaenda kumuona. Alipomuona mama yake, mama yake anamwambia pole mwanangu. Akamwambia mama, sogea nikunongoneze neno. Mama akasogeza sikio ili asikie mtoto wake anamwambia nini. Mtoto wake hakumwambia chochote. Sasa ametega sikio hivi, alifungua mdomo akanasa sikio hivi. Mama alipiga Askari magereza ndio anakuja kumtoa, anamwambia mama vipi? Wewe kwani unafanya hivyo? Anasema mama hakunifundisha. Kama angenifundisha nisingekuwa hapa. Natamani na yeye masikio yaondoke, maana hakunieleza tangu mapema. Angeniambia mama huyu, angeniambia nisingekuwa hapa leo. Hebu niambie, watoto ulio nao mara ngapi umewaeleza katika maadili bora, umewakataza mabaya, umewafundisha maadili yetu mara ngapi? Kwa nini wasikung'ate meno kwenye masikio? Nasema Mungu atusaidie kanisa. Mungu atusaidie kanisa, ili namna tunavyoenenda na watoto wetu waenende vile vile. Nasema namna tunavyoenenda na watoto wetu waenende vile vile. Biblia yangu imeniambia Mithali 22:6, tuwalee watoto wetu katika njia iwapasayo, nao hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Hawataiacha hata watakapokuwa wazee. Haleluya, haleluya. Nasema tena haleluya, haleluya. Fungu wa Timotheo wa pili. Kanisa hili ni kanisa la neno, kwa hiyo usichoke tunapokupa neno. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15. Sikiliza Paulo anavyompongeza Timotheo. Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 na mstari wa 15.
Biblia inasema, bali wewe ukae katika mambo yale uliofundishwa na kuhakikishwa.
Ndiyo. Huyo ni Paulo anamwambia Timotheo, kaa katika mambo yale uliyofundishwa Na kuhakikishwa.
Kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Ndiyo. Hebu tuseme wote, tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Turudie tena, tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu.
Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu,
Ehe.
ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu.
Haleluya, haleluya. Watumishi wa Mungu, haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yanaweza kukuhekimisha mpaka mwisho upate wokovu.
Amen.
Tangu utoto. Leo hii sikiliza. Leo hii nchi zilizoendelea Ulaya na Marekani hawajui kuchapa watoto. Na maadili katika nchi zilizoendelea yameporomoka kwa kiwango kikubwa. Sababu kimchapa mtoto kipiga tu, kama kule Marekani wanafundishwa tangu wakiwa nasari. Call 911, 911, wanafundishwa. Mtoto wanakaririshwa, ni namba ya polisi. Mtoto akishika simu tu anapiga 911, polisi dakika 10 nyingi kisha fika Marekani. Na kama unavyoelewa, watoto wana heshima namba 1 katika nchi zilizoendelea. Namba 2 ni mwanamke. Namba 3 mbwa na paka. Namba 4 mwanaume. Mwanaume hana thamani. Kuna barabara moja tena ni main road ya kwenda mikoa mingine kule Ubelgiji ilifungwa. Polisi walifunga ile barabara kwa takriban karibu mwezi, eti vyura wanavuka barabara. Watu waliweka kambi wakakodi hoteli, eti vyura wako wanavuka barabara, tunawaacha wavuke, ni msimu wao. Kwa hiyo watoto wengine wameharibika, hawakemewi, hawaambiwi, wanalelewa kama mikuku ya intachiki. Unakuta hata leo hapa Dar es Salaam mama anachukua binti wa kazi amlelee mtoto, au ye mwenyewe, mtoto mwenyewe kula kubembeleza, kila kitu kuoga kubembeleza, si wapo? Yaani mtoto unakula tu unagombana naye, tandika, chapa fimbo uone kama hali. Litoto linakuwa kama lizezeta fulani, halieleweki eleweki kwa sababu halipigagwi. Biblia inasema fimbo inanyoosha tabia. Kama mtoto hataki kutembea katika maadili sawa sawa, tandika. Kule Marekani mtoto mmoja California kaingiza msichana, mtoto ana miaka 9. Babake akamwambia, we huyu naye? Anasema my girlfriend, leo atalala hapa. Yaani mtoto wa kiume wa miaka 9 kaleta binti nyumbani kwa baba na mama. Baba alipotaka kukataa alipiga 911. Dakika 5 nyingi polisi wameingia. Kijana wa miaka 9 alilala na mtoto na mke wake huyo girlfriend wake. Baba ameenda kulala lock up. Hakurudishwa nyumbani. Kwa nini? Unamnyima mtoto uhuru. Nasema hivi, kanisa la Tanzania, kanisa la waenda mbinguni, tusikubali tabia namna ile. Kanisa la waliookoka, tusikubali tabia namna ile. Lazima tufike mahali tuwe wakali. Mungu amekuwa mkali mara kadhaa kwa watoto wake waliookoka. Lazima na sisi tuwe wakali tunapoona kizazi chetu kinakwenda kuharibika. Lazima tufike mahali kama ni kuchapa tuchape, alimradi tuhakikishe tunapiga wapi. Kama unanielewa vizuri sema amina. Kama unanielewa vizuri sema amina. Lakini zaidi sana tuwafundishe, wafundishe. Siku moja ukisoma Yohana sura 21 mstari wa 15 hadi 17 tutasoma sasa. Yesu anamuuliza Petro, Petro wa Yohana, wanipenda kuliko hawa? Je, Petro wa Yohana, unanipenda kuliko hawa?
Petro akasema, ndiyo Bwana, unajua kwamba nakupenda. Yesu alimpa jukumu moja, akamwambia lisha wanakondoo wangu. Ule mstari wa 15 anasema lisha wanakondoo wangu. Feed my lambs. Feed my lamb. Kwa hiyo wanakondoo ni watoto wetu, tunatakiwa tuwalishe. Jina la Bwana libarikiwe. Ngoja nimalizie na andiko katika Maombolezo. Maandiko ni mengi sana, naweza nikasoma mpaka jioni. Maombolezo sura ya 4, kitabu cha Maombolezo, the book of Lamentation. Maombolezo sura ya 4 mstari wa 3 na wa 4.
Maombolezo sura ya 4 na mstari wa 3 na wa 4, Biblia inasema, hata mbwa mwitu hutoa matiti, huwanyonyesha watoto wao. Binti ya watu wangu amekuwa mkali, mfano wa mbuni jangwani. Ulimi wa mtoto anyonyaye wagandamana na kaakaa lake kwa kiu. Watoto wachanga waomba chakula, wala hakuna hata mmoja awamegeaye.
Mbwa mwitu anatoa matiti yake awalishe watoto wake, lakini binti wa Bwana amesema amekuwa mkali kama mbuni jangwani. Sema watoto wachanga wanaomba chakula, lakini hakuna anayewamegea. Nasema kupitia somo hili tusifanane na mbuni, tufanane na mbwa mwitu ambaye anatoa matiti yake, analisha watoto wake. Tufanane na mbwa mwitu ambaye anafundisha watoto wake, anaelekeza watoto wake. Kama unanielewa vizuri sema amina, amina, amina. Watoto wachanga wanaomba chakula, wala hakuna wamegeaye. Naomba mnisikilize vizuri ninapomaliza. Sema amen. Kama tuko pamoja, nyosha mkono wako, sema amina. Nataka niwaulize swali. Mko tayari tutembee kuwafundisha, tuendelee kuwafundisha watoto wetu maadili bora ya Bwana? Sijasikia. Tuko tayari kuwafundisha watoto wetu maadili bora ya Bwana? Tuko tayari kuwafundisha watoto wetu njia iwapasayo? Tuko tayari kumkatalia shetani asibaki na watoto wetu? Tuko tayari kuhakikisha watoto wetu tunawalea vizuri? Jina la Bwana libarikiwe. Zingatia haya. Zingatia haya. Namba 1. Usikubali mtoto wako abaki nyumbani akaacha kuja kanisani kwa sababu yoyote isiyo ya msingi. Nimeongea mengi au mmenisikia? Usikubali mtoto wako abaki nyumbani akaacha kuja kanisani kwa sababu yoyote isiyo ya msingi. Jambo la pili, mtoto wako anapokuja kanisani, wewe ambao unaamua kumfundisha vizuri, jifunze kumpa mtoto wako sadaka na aweze kuitoa sadaka. Yaani ikibidi msimamie ili uone anajua kutoa sadaka. Unajua unaweza kumpa mtoto 100 au 500 akaenda kununua vitumbua, si mnaelewa namna hiyo? Lakini ukimlea ukamsimamia, baada ya muda ataelewa kwamba sitakiwi kula hii pesa, natakiwa nimtolee nani? Bwana asifiwe. Sikiliza niwaambie kitu kingine. Jifundishe kumlea mtoto wako ajue na kutoa zaka katika utoto wake ule ule. Mlee mapema aanze kutoa zaka. Utasema mbona hana bahasha? Chukua hata bahasha ya kaki, weka hata 1000, weka hata 500 kama ndio unayo. Asimame na yeye kwenye foleni atamkiwe baraka. Kanisa, bado mnanielewa vizuri? Kuna kitu ambacho nimekifurahia sana na mimi naomba nikiseme. Lesa, simama. Simama binti yangu.
Huyu ni mtoto wa mchungaji na mama mchungaji. Njoo hapa. Haka ni katoto kadogo sana. Fredi, simama hapo hapo. Unamuonaje huyu na mama yake? Wanatofautiana. Ukiwaangalia maadili, uvaaji kichwani, wako sawa. Lakini kitu ninachotaka kuwaambia, huyu hana kazi, hafanyi chochote. Lakini na yeye anachukua kabahasha kakaki, anaweka zaka yake. Anaitoa wapi sijui. Lakini watoto wana uwezo wa kupata zaka. Wataipataje? Ngoja niwaambie. Amina. Kila siku asubuhi watoto wanapokwenda shule mnawapa hela. Kama unampa 1000, mfundishe mtoto hii 1000 anayokupa zaka ni kiasi gani? 100. Mfundishe hivyo ajue tangu nyumbani. Kaa naye, mweleweshe, zungumza naye aelewe kwamba hii 100 hii inatosha kumtolea Bwana zaka. Mama, mimi nikichukua katika ile 1000 nikachukua 900 nikaenda nayo shule, nauli daradara ni shilingi 200. Kwenda na kurudi ni 1000, ni 400, 500 ya kula. Hii 100 naiweka kwa ajili ya zaka. Ndani ya siku 5 za shule atakuwa na kiasi gani? 500. Haijatosha kwa zaka hiyo. Unachukua ile 500 yake unamwekea kwenye bahasha, mkija kanisani naye anasimama na bahasha yake, anatamkiwa baraka. Fred, nilikufundisha namna hiyo, sawa? Nimemfundisha Fred baada ya kuona Lesa anafanya vizuri, lakini Fred sijamuona. Ameanza leo. Leo amesimama. Njoo nipe mkono kijana wangu. Rafiki yangu njoo. Njoo, njoo, wahi, wahi. Maana umerithi jina langu hili, lazima uwe mtu makini. Nilimwambia, nilikaa naye hapa. Hongera, leo umetoa zaka. Umetoa. Jamani, naomba tuwapigie makofi hao watoto. Mungu awabariki, nendeni mkakae. Kwa nini nawasimamisha hapa? Ni mfano. Unaweza kusema wa kwangu hajakuwa hivi, hata kama kako darasa la kwanza, hata kama kako nasari, anza kukafundisha bado mapema. Jamani, si mnaweza kuitikia hata amina? Kaanzie bado mapema. Okay, unakuja kwenye maombi. Huyu mtoto kuliko abaki nyumbani anacheza, unamwambia tunaenda wote kanisani. Wewe umefunga hata kama hafungi. Wakina Simoni nilikuwa na wabeba wote na Samsoni napeleka kwenye chumba cha maombi kule Kinondoni, Mkwajuni. Simoni, unakumbuka? Saa 6 Simoni mdomo umeshakauka, yuko hoi anapepesuka. Namnunulia juisi na biskuti, namwambia pozea. Anapoza. Lakini anafunga. Namwambia hongera, hii ni hatua. Na siku nyingine tena tunarudi hapa. Jamani, Bwana asifiwe. Mimi ninajua sehemu yangu ya kufundisha kwa hawa wameshakuwa watu wazima, nimefanya. Simnitie moyo mkasema amina. Simseme amina. Ninachopenda niseme kila mmoja ajue ni wajibu wake. Ni wajibu wake kufundisha watoto. Mungu wetu atubariki wote. Amen. Nataka tufanye kitu kimoja kabla sijaenda kuketi. Tuwalete watoto wetu wote, tuwaombee. Tuwaombee ili wakue katika maadili ya Bwana. Shetani asisumbue watoto wetu. Kuna watoto ambao mapepo yanawaingia, wanakuwa watoto jeuri. Piga karibu uwe, haelewi. Ni mapepo. Unaweza kupiga mtoto anarudia yale yale, na maombi yanatakiwa. Mke wangu ni shahidi. Kuna wakati tunafunga kwa ajili ya kuombea watoto wetu. Mke wangu ni shahidi. Tunafunga, kuna wakati tunakuwa na maombi yetu binafsi, tunaombea watoto. Tunamuombea Samsoni, mke wake, mtoto wake. Tunakwenda kwa Simoni, tunaombea mke wake na watoto wake. Tunakwenda kwa Sara, tunamwombea mme wake na mtoto wake. Tunaenda kwa Happy wakati yuko shuleni, tunamuombea na masomo yake na nini. Mungu mlinde.
Muepushe na vishawishi na nini. Ni wajibu wa mzazi. Unaweza usiwe na vingi, lakini muombe mtoto wako. Hamjanielewa? Nasema hata kama una vingi vya kumpa, muombe. Kesho kesho kutwa atafanikiwa na furaha yako itatimilika. Kuna wazazi wamezaa watoto, wamewazalia ndani ya nyumba zile za Kigoma zinaitwa rugi, zina milango ya rugi. Mnajua ile milango ya rugi, yani ni mlango, sio mlango kama mlango, yani unakuwa ni mti fulani hivi linakobekwa tu kwa ndani hivi. Ndio nyumba hizo. Milango inaitwa ya rugi. Nyie hamwezi kuijua, hata kuitolea mifano sijui. Lakini umomo ndani ya kanyumba kanyasi, full suit ya majani, chini mpaka juu ni nyasi. Anakuja anamzaa waziri mkuu. Ndio maana ulikuwa unasikia Pinda anasema mimi nilikuwa mtoto wa mkulima. Pinda alikuwa anaongea, mimi ni mtoto wa mkulima. Na wengine unakuta ni mawaziri wanakuambia mimi hata kuvaa viatu nimejulia tu niko sekondari. Wewe unaweza kujiona maisha yako ni duni kama unakufa kesho, lakini uzao wako Mungu anaweza kuubariki. Watoto wa tumbo lako Mungu anaweza kuwainua. Uzao wa tumbo lako Mungu anaweza kuwafanikisha. Mungu anaweza kuwafanya waliozaliwa ndani ya nyumba ya full suit ya mabati wakajenga magorofa Kariakoo. Usiache kuwaombea watoto wako, usiache kuombea uzao wako. Mungu anajua hatima yao. Kama ungekuwa unanipenda ungesema amina na baraka tele kwa watoto. Tusimame, tusimame. Watoto hebu wote njoni, watoto na vijana, watoto na vijana. Vijana ambao hamjaoa, hamjaolewa, mtasimama kwa nyuma. Watoto wadogo wote wasimame mbele. Hata kama umekuja na mtoto anayenyonya, njoo usimame naye hapa. Tuombe baraka za kimungu juu yake, maana shetani huwa anatamani waangamize watoto wakiwa bado wadogo. Wewe ni shahidi. Musa alipozaliwa, Biblia inatuambia Farao aliwinda muue Musa. Na ndio maana ikatokea tafsiri Musa, maana Musa alienda kafichwa kwenye kisafina cha nyasi akawekwa ndani ya maji. Tafsiri ya Musa ni maji, ni kilichokotwa ndani ya maji. Tunapoombea watoto wetu, Mungu anaweka ulinzi. Niomba nyinyi wote ambao mnajua ni wazazi, sogeni tuombee vijana wetu na watoto wetu. Na ninyi watoto mkae kimya. Sio kukaa kimya, mjiombee, msikae kimya.